Vifungo mbalimbali vya nafsi. Jinsi ya kushughulika na vifungo mbalimbali vya nafsi. Kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 7. Mwanzo 2 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inachoeleza hapa ni uumbaji wa mwanadamu. Ukisoma ile Mwanzo, uumbaji haujaanzia hapa. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 26, unaona Mungu akileta wazo la kumuumba mtu. Pale anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hapa Mungu alikuwa anatoa wazo la kufanya mtu. Bwana asifiwe. Hii Mwanzo 2:7 linatekelezwa wazo la kwenye Mwanzo 1:26. Tunaenda sawa? Sasa nisikilize. Mtu ni wa jinsia gani? Wa kike au wa kiume? Eti mtu ni wa kike au wa kiume? Naam. Eti mtu, mchungaji anasema mtu ni wa kiume. Mtu ni jinsia gani? Wa kike au wa kiume? Ni jinsia zote. Tunaenda sawa? Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo lazima ukae navyo sawa kwenye haya mafundisho mimi nayokufundisha ni aina ya mtu na jinsi alionayo. Sikufundisha habari ya mwanamke wala ya mwanaume, na kufundisha habari ya mtu ambaye aweza kuwa mwanamke, aweza kuwa mwanaume. Na ndio maana ukisoma hapa kuna kitu utajirekebisha mwenyewe kichwani, pamoja na kwamba kwenye Biblia huko mbeleni kimeelezwa pia kwa namna tofauti kwamba mtu wa kwanza kuumbwa alikuwa ni mwanamke au mwanaume. Naam. Mmeitoa wapi? Naam. Mmeitoa wapi? Yapi? Wapi wameandika? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anasema na tumfanye mtu bila kujalisha jinsia yake, afanane. Maana huyu mtu anasema kwa mfano wetu. Ukisema kwa hiyo mtu wa kwanza kuumbwa alikuwa ni mwanaume, kwa hiyo ni mwanaume ndo anafanana na Mungu. Kwa hiyo wenye wanawake hamfanani na Mungu, si ndio? Bwana asifiwe. Eti hamfanani na Mungu? Tunafanana na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu waga tunachanganya tu hapa. Nani wa kwanza kutengenezewa mwili? Bwana asifiwe. Mwili wa jinsia gani wa kwanza kutengenezwa? Ni wa kiume. Ila kwenye uumbaji mtu aliumbwa mmoja. Bwana asifiwe. Na ndio maana hata hii Mwanzo 2:7 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Sasa nisikize hapa Kiswahili sawa sawa ndio utaelewa. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Naomba kopo moja ya maji hapa. Huyu ni mtu ameshaumbwa tayari, Ameshaumbwa ila yuko rohoni, hajaonekana kwa jinsi ya mwili. Tunaenda sawa? Mtu yuko wapi? Rohoni, hajaonekana kwa sura ya mwili. Hii ndo Mwanzo 1:26. Kimetengenezwa kitu kwenye ulimwengu wa roho kinachofanana na Mungu 100%, ambacho kiko sawa na Mungu. Tunaenda pamoja? Mwanzo 2:7 anakitoa kilichoko rohoni anakileta mwilini. Ndio maana hasemi akamuumba, anasema akamfanya, sio akamuumba. Alishamuumba mtu kwa sura yake kwenye Mwanzo 1:26. Mwanzo 2:7 anamtoa mtu kwenye ulimwengu wa roho ambaye alishaumbwa, anamleta kwenye ulimwengu wa nyama, ulimwengu wa mwili. Anasema akamfanya yule mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa akaenda kwenye ardhi akatengeneza mwili. Alipotengeneza mwili, akaenda akamchukua yule mtu ambaye alishakuwa amemtengeneza hapo kabla, akampachika kwenye ule mwili. Alipompachika kwenye ule mwili, yule mtu alikuwa bado hajawa hai. Biblia inasema Mungu alipomaliza hilo zoezi akampulizia puani, sio akaupulizia. Bwana asifiwe. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia, sio akaupulizia. Sio aliupulizia mwili, alimpulizia mtu yule aliyoko ndani ya ule mwili. Alipompulizia mtu, Biblia inasema huyu mtu akawa nafsi hai. Huyu mtu aliyepuliziwa pumzi ya uhai na Mungu anatoka kwenye kuwa mwili ambao umelala, anakuja kuwa nafsi hai. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akishakuwa nafsi hai, nini unagundua hapa? Biblia inasema hivi, mtu ni roho, anao mwili, anayo nafsi, anaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo ili mtu awe amekamilika, anahitaji kuwa na mambo matatu ya msingi, mambo matatu makubwa ambayo mtu anahitaji kuwa nayo ili awe amekamilika. Jambo la kwanza, anahitaji kuwa na roho. Hii imeumbwa, anahitaji kuwa na roho, jambo la kwanza. Jambo la pili, anahitaji kuwa na nafsi. Jambo la tatu, anahitaji kuwa na mwili. Hivi vitu vyote lazima mtu awe navyo ili aweze kuwa hai, aweze kutenda kazi, aweze kupiga hatua, aweze kwenda sehemu. Na kila kitu katika hivi vyote vitatu kina kazi yake. Hakuna kitu kinachoweza kufanya kazi peke yake. Ili viwe pamoja ndo maamuzi yanafanyika, ili viende sawa ndo hatua zinapigwa. Nini? Lazima hivi vitu vyote vitatu viungane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naanza kwa maelezo mengi hivi ili huko mbeleni tuanze kukimbia sawa sawa. Bwana asifiwe. Kwa sababu usiponielewa hapa hauwezi ukaelewa ninachotaka ukipate. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama mtu ni ana hivi vitu vitatu, anayo roho, anayo nafsi, anayo mwili, kwa hiyo hawezi kufanya jambo lolote kama kimoja kati ya hivi hakiko sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini wewe uko hapa? Kwa sababu vitu vyako vyote vitatu vilikubaliana wewe kuwa, kuna mwingine havijakubaliana kuwepo hapa, ndio maana hayuko hapa. Bwana asifiwe. Sasa angalia, ukisoma Biblia, wale wasomaji Biblia wanajua kuna kitu kinaitwa matendo ya mwili. Mwahi kusikia? Matendo ya nini? Ya mwili. Alafu kuna matendo ya roho kwenye Wagalatia kule, si ndio? Kuna matendo ya mwili Alafu kuna matendo ya roho, manake ya rohoni. Mwili una vitu vyake unavyotaka na roho ina vitu vyake inavyotaka. Kuna mambo roho haiyapendi lakini mwili unayapenda. Kuna mambo mwili unayapenda na roho haipendi, na kuna mambo ambayo roho inapenda mwili haupendi. Ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tutaelewana tu kwa kweli. Kazi ya nafsi ni nini? Wewe nikupitishe kwanza haraka haraka. Kazi ya kwanza kwenye nafsi ni kutoa tafsiri ya vitu katikati ya huyu mtu. Kazi ya kwanza kubwa ya nafsi ni kutoa nini? Tafsiri ya vitu vinavyotokea kwenye mwili wako na rohoni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niombe watu watatu. Watu watatu hapa. Hakuna watu ambao wanaweza wakawa ni makabila tofauti, wasiofanana makabila. Okay, sawa. Tuje tusogee hapa. Tusogee. Mko makabila tofauti? Wako wapi kabila moja? Mbena. Haya. Asante bibi, we tulia pale. Afu aingie. Kabila gani? Muhehe. Mbena. Mnyila. Muhehe, Mbena, Mnyila. Kuna kabila jingine liko hapa tofauti na loko hapa? Kabila gani? Naam. Wawanji wako wapi? Mwanji mmoja au Mkinga? Mkinga njoo. Mbena au Mhehe mmoja atoke. Sawa. Nyinyi mnazungumza lugha inafanana. Wahehe na Wabena wanatofautiana vitu vichache. Bwana asifiwe. Haya. Sasa nisikilize, nataka nikufundishe hiyo kitu ya nafsi, utanielewa vizuri. Kabila gani pale mama? Mnyila, Mbena, Mkinga. Sasa tunaposema hivi vitu lazima vikubaliane na viungane, Mungu anavyoumba vitu. We Mkinga, si ndio? Kibena unakijua? Kinyila? Kinyila unakijua? Unajua lugha gani? Haujui Kinyila, si ndio? Unajua lugha chochote kati ya lugha zao? Haujui. Hakuna anayejua lugha ya mwenzie hapa, si ndio? Okay. Nani yuko huku anazijua hizi lugha zote zao? Yaani wewe unajua Kikinga, unajua Kibena, unajua Kinyila. Hamna hata mmoja. Wewe unajua vyote. Njoo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na kupunguza wewe. Wewe njoo hapa. Bwana asifiwe. Nikianza kuelezea utaelewa kwa nini nilikuwa natafuta watu wa staili hii. Sasa angalia. Wewe unajua lugha zote. Wewe unajua Kinyila, si ndio? Mungu namna alivyotuumba, ameumba hivi. Hii ni roho. Huu ni mfano, sawa eh? Hii ni nini? Ni roho. Tuko sawa? Hii ni nafsi. Bwana asifiwe. Ni nini? Ni nafsi. Hii ni mwili. Tunaenda pamoja? Tunaenda sawa? Huyu roho anazungumza Kinyila, lugha ambayo mwili haujui. Bwana asifiwe. Mwili haufanyeje? Haujui hiyo lugha. Kinani?
Kibena. Mwili za Kibena, lugha ambayo roho hajui. Bwana asifiwe. Sasa hao wote wanatakiwa kwenda kanisani. Wanatakiwa kwenda wapi? Kanisani. Roho mambo yake ni ya rohoni. Kwenda kanisani ni jambo la rohoni. Tuko pamoja? Kwenda kanisani ni jambo la nani? La rohoni. Huyu roho ambaye anazungumza Kinyila, anaongea lugha ya Kinyila, anamwambia mwili twende kanisani. Bwana asifiwe. Mwili ataelewa? Hawezi kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kufanyaje? Kuelewa. Kwa mwili kama alikuwa amebaki anafua, ataendelea tu kufua kwa sababu hajui kilichozungumzwa na roho ni kitu gani. Tuko pamoja? Saa ya kikoba imefika. Mwili anaongea Kibena, anamwambia roho, nyanyuka, mimi nataka kwenda kwenye kikoba. Hiyo lugha roho hajui. Bwana asifiwe. Roho afanyeje? Hajui. Kwa hiyo roho kama alikuwa yuko ndani ananena kwa lugha, ataendelea tu kunena kwa lugha. Huyu mwingine anawaza nachelewa kikoba, alichosema hakifahamiki, hakieleweki, kwa sababu wamekosa mtu wa kuwasaidia kutafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asangalia Mungu wakati anaweka nafsi hapa katikati, huyu anayejua Kibena na anajua Kinyila. Kwa hiyo hakuna mawasiliano ya moja kwa moja kati ya roho na mwili, isipokuwa huyu roho atamwambia nafsi kwa Kinyila, ndo atamwambia nafsi, besti, mwambie mwili ikifika saa 9 tutaenda kanisani, ninaenda kanisani na ratiba ya fellowship, kuna semina kule kanisani. Huyu nafsi anaigeuza ile lugha ya Kinyila kwenda Kibena, anakuja anamwambia huyu Mbena sasa mwili, wewe amesema hivi, twende kanisani saa hii. Huyu atamjibu kwa lugha ya Kibena. Huyu anamwambia kamwambie huyo roho, hiyo saa anayopanga kwenda ndio hiyo saa ya kikoba, kwa hiyo siwezi kwenda, ndaenda kikoba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo wote ngoma draw, mwili hajapata wala roho hajafanyaje? Hajapata. Sasa angalia kazi ya pili ya nafsi. Akishamaliza kutoa tafsiri, anaingia kwenye kazi ya pili ya kufanya maamuzi. Ya kufanya nini? Maamuzi. Nafsi ndo atakayeamua kati ya roho na mwili nani ashinde. Kwa sababu roho hawezi kunyanyuka yeye akasema mwili amegoma, mimi nanyanyuka naenda. Hakuna roho imekuja hapa iko peke yake, haiwezi kutembea kwa sababu roho pasipo mwili haiwezi ikaenda. Na mwili na wenyewe hawezi kusema hata kama roho amegoma mimi nanyanyuka naenda. Mwili pasipo roho haiwezi ikaenda. Kwa hiyo wakitunishiana hivi misuli, hamna anayenufaika. Kikoba hawaendi wala kanisani hawaendi, watabaki tu wamelala nyumbani. Maamuzi anabaki kwa nafsi. Ndo anarudi sana nafsi, anaulizwa, nafsi, we unamuunga mkono nani katika hawa wawili? Sasa inategemeana nani ni mshawishi mkubwa. Anaanza kumshawishi nafsi. Roho anamwambia nafsi, niunge mkono basi, twende tu kanisani. Unajua kule kanisani leo kuna 1 2 3. Unajua kule kanisani kuna hivi na hivi na hivi. Unajua kule kanisani. Na mwili naye anamsemesha nafsi, unajua wewe nafsi, mimi nikipata hela ndakununulia kitu fulani. Mimi nikipata hela ya kikoba, ndanunua sofa, ndanunua masufuria, ndanunua makochi, ndanunua vitambaa, ndapeleka ada watoto shule. Nafsi akilizika na mmoja kati ya hawa, Ndo ataka kwenda. Sasa chukua nafsi, amelizishwa na mwili, akasema haina shida, mimi nakuunga mkono mwili. Kwa hiyo anakuja kwa roho, anamwambia sikiliza, mimi nafsi pamoja na mwili tumekubaliana tunaenda kwenye kikoba. Kwa hiyo tunanyanyuka tunaenda. Saa hiyo roho hawezi akabaki sasa peke yake, lazima afuate mwili unakoenda. Ndio ile mtu anaenda kikoba, lakini amefika pale kwenye koba, muda wote anawaza, hivi sijaenda kanisani, watakuwa wananionaje? Watanifikiriaje? Mimi sijaenda leo kanisani, wenzangu kule saa hii watakuwa ndio wanasifu, watakuwa ndio wanaimba, ndio wanaabudu. Yuko kwenye kikoba anawaza mambo ya kanisani. Nini? Roho inahangaika, nimekuja mahali ambapo sio sawa, sikutaka kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Njoo upande ya pili, mwangalie roho amemshawishi vizuri nafsi, wamekubaliana, wamekuja kanisani. Kwa mwili amelazimishwa kuja, kwa sababu nafsi na roho anaposimama sisi tunaenda, mwili hawezi kubaki tena peke yake, atakuwa kama amekufa. Kwa mwili analazimishwa kuja kwenye ibada ambayo hakuwa ametaka. Mwangalie akija kanisani, mwili nini anafanya? Utamuona anasinzia, mara ameshika simu anachati, mara anafanya hiki na kile, mara ameona mtoto katoka kaenda kakaa kule nje, hana a wala e, haeleweki kafanyeje, yani yupo yupo tu. Nini? Mwili umelazimishwa. Kwa hiyo akijisikia anatoka nje, akijisikia mara alikula mchana kavimbiwa, kwa hiyo yani anakaa yupo yupo tu. Nini? Nafsi na roho amemlazimisha kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri sasa? Kwa unaweza ukaelewa kwa nini saa nyingine kuna vitabia unavionyesha ukiwa kanisani, alafu unaanza kupiga hesabu. Wewe hujawahi kuona wale Wakristo ambao ameshakuja ibadani, ibada ya kwanza kawai saa 12 bado kaja na usingizi wake hapa, alafu akifika hapa saa ya mahubiri, mahubiri akiwa marefu, anaanza kumwambia mzee wa kanisa, muda bwana, tunawahi, nataka kuondoka. Nini? Alilazimisha mwili kuja kanisani. Roho haina shida, hata ingekaa mpaka saa 10. Kwanza ndio mahali pake, ndio sehemu inatakiwa kushinda, ndio mahali inatakiwa kukaa, lakini kwa sababu ya mwili ndio mtu anatoka kabla ibada haijaisha. Mnaweza mkaenda kuketi watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa sasa? Kwa hiyo Mungu wakati anaweka muunganiko wa hivi vitu vitatu, alikuwa amewaza nafsi ikusaidie, moja, kutafsiri mambo, la pili ikusaidie kufanya maamuzi. Na ndio maana sasa angalia kwa nini tunasema vifungo mbalimbali vya nafsi. Ndio tunaanza kuingia ndani sasa kidogo, ndio unaanza kupata picha. Okay, kumbe anayefanikiwa kuibana nafsi ndio ambaye atafanikiwa kumtumia huyo mtu. Na ndio maana sema wachawi wewe leo hawakuui. Ukiona mchawi analoga mtu anamuua ili amtumie mahali, huo ni ushamba wa kichawi. Wachawi walioendelea sasa hivi hawakuui. Anachukua tu nafsi yako basi. Bwana asifiwe. Anachukua nini? Nafsi. Yaani na wachawi na wenyewe wametoka kwenye analogia, sasa hivi wako kwenye digitali. Akibeba nafsi yako, fanya unaloliweza. Ndio kitu nataka nikufundishe mpaka Jumapili utafunguka tu. Bwana asifiwe. Fanya unalo au utafanikiwa ndugu yangu. Kwa nini? Nafsi yako imeshikwa na wao. Yaani wewe hauna tena nguvu ya maamuzi. Maamuzi yako yamefungwa kwa sababu nafsi yako imefanyaje? Imefungwa. Mtu akiifunga nafsi yako, amefunga uwezo wako wa kufanya maamuzi. Na akifunga uwezo wako wa kufanya maamuzi, chochote unachotaka kufanya lazima utarudi kwanza kwake umwambie. Alafu yeye ndo anaamua ufanye au usi. Bwana asifiwe. Kwa nini saa nyingine unalalamika, mme wangu anisikilizi, mme wangu yuko hivi, akishapata hela tu tumevuna mpunga sai, ndo anaongeza na mke wa pili, ndo anafanya na hiki, anafanya na vile. Shida iko kwenye nini? Nafsi. Shida iko kwenye nini? Kwenye nafsi.
Hata wachungaji saa nyingine mnapata shida kuwaongoza Wakristo, hasa hasa watu wa kwenye kwaya. Kuiongoza kwaya mchungaji ni kazi ngumu kuliko mwalimu wa kwaya. Mwalimu wa kwaya anaweza kaongoza kwaya kwa kidole tu, wewe sogea huku na wewe nenda huku, na wote wakati njoo sema wewe. Unaweza ukaimba mwezi mzima na wasikutii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni nini? Mwalimu kashika nafsi za wanakwaya, alafu mchungaji wewe hujashika nafsi za wanakwaya. Kwa yule aliyeshika nafsi ndo anawaambia, wewe waambie wanakwaya njooni fellowship, njooni seminar, wataitikia tu amina, tutakuja. Hawaji. Angalia saa ya fellowship hawana nafasi, saa ya mazoezi wanayo nafasi. Nini? Nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi kuna mahali imefungwa. Asangalia, turudi kwenye neno basi. Hapa unapomwona Mungu anaposema sasa huyu mtu namuumba, akampulizia puani pumzi ya uhai, nafsi ikawa hai. Maana yake nini? Nafsi inapokuwa hai, maana yake hiyo nafsi ina uwezo wa kujitegemea. Ina uwezo wa kufanyaje? Wa kujitegemea. Ina uwezo wa kusimama yenyewe kama yenyewe. Na ndio maana tafsiri iliyo nyepesi ya nafsi iliyofungwa, zamani tungeita mtu ambaye nafsi yake imefungwa ni yule ambaye amekufa lakini amechukuliwa na wachawi. Mnamuitaje? Mnamuitaje? Msukule. Kwa hiyo mtu yoyote aliyeifunga nafsi yako kakugeuza wewe kuwa kamsukule kake. Bwana asifiwe. Amekugeuza wewe kuwa kanini? Kamsukule kake. Mahali popote walipo watu zaidi ya mmoja, watu wawili, mmoja ni msukule wa mwenzie. Popote walipo wawili, mmoja anambuluza mwenzie. Hiyo ndio formula ya dunia na ndio formula ya Mungu ameumba. Mahali popote palipo na watu zaidi ya mmoja, yani penye watu wawili, mmoja anamburuza nani, anambuluza nani? Hapo sasa ni nani ameshika nafsi ya nani? Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza kaenda hata kwenye ndoa ukaangalia kwenye ndoa nani ni msukule wa mwenzie, ni nani amekamata nafsi ya mwenzie. Haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Amina kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja kitu ambacho natamani tukipate mpaka tunapomaliza hii semina ni namna ambavyo unaweza ukaanza kujitizama binafsi. Ni maeneo gani shetani amekuwekea kifungo kwenye nafsi yako ili uanze kupambana kutoka kwenye hilo eneo, ili uanze kupambana uachiliwe kwenye hilo eneo, kwa sababu kama nafsi yako ikifungwa, maanake uwezo wako wa kufanya maamuzi umefungwa. Ukifungwa kwenye uwezo wa kufanya maamuzi, ndugu yangu, utaomba masaa 24, utaabudu unavyoweza, utafanya kila unachotaka, utakuja hapa kanisani lakini mambo yako hayataenda. Utaenda kule na kule, utahama kanisa, utahamia kanisa lile, utaenda kwa mchungaji yule, utaenda fellowship ile, utaenda kule. Kama nafsi yako imefungwa, hauwezi ukaendelea. Lazima nafsi yako kwanza tuishughulikie. Hao walioifunga nafsi yako lazima kwanza tushughulike nao, tupambane nao mchana na usiku. Lazima tuwapige, wakuachie. Wakikuachia uwe huru. Unaweza ukasema haina shida, mimi nimeokoka, ya kale yamepita, Tazama yamekuwa mapya. Mbona unavaa yebo yebo mpaka leo? Huu mwaka wa 10 si umeokoka, lakini mpaka leo bado uko tu na yebo yebo zako, hubadilishi chochote. Nguo zako ulizonazo hazina pia box wala anwani. Yaani wewe upo upo tu na unasema umeokoka. Hamna. Tunataka ukisema nimeokoka tuone kuna hatua unapiga. Zamani ulikuwa hapa, sasa Bwana amekunyanyua, umetoka hapa umeenda pale, umetoka pale umeenda kule juu. Maana yake nini? Tunakupima sio kwa kuomba kwako, tunakupima mafanikio yako ya rohoni kwa kuangalia mafanikio yako ya mwilini. Bwana asifiwe. Hatupimi mambo ya rohoni kwa rohoni. Rohoni hatuwezi kuja, hatuna kipimo cha rohoni. Tunakuangalia kwenye ulimwengu wa mwili. Tukikuona hivi ndo tunajua, huyu mama sahi ndo amenyanyuliwa, huyu mama sahi ndo amefunguliwa. Wewe jiangalie saa nyingine, angalia saa nyingine. Wewe unakaa kwa nyumba ya kupanga mpaka miaka 10, 16, 17. Umezaa mtoto wa kwanza nyumba ya kupanga, mtoto wa pili nyumba ya kupanga, mtoto wa tatu nyumba ya kupanga. Haujajenga kwako, hauna hatua umefanya. Lakini ukija hapa kanisani, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita. Hamna unachofanya. Biashara unafungua zinakufa, maisha hayaendi popote. Yaani wewe ukija hapa kanisani upo upo tu. Hatutaki. Lazima utoke kwenye hiyo kifungo, lazima utoke kwenye hiyo gereza, lazima shetani akuachie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mimi nakueleza ukweli. Mimi aina ya ulokole nisiyoutaka. Nikueleze mapema. Ule ulokole wa mazoea mimi siutaki. Ulokole wa kukaa kimaskini huo mimi siutaki. Nataka ulokole ambao wakiitwa matajiri mahali wamepanga foleni na we jina lako linakuwepo. Wakiitwa wenye mafanikio na wewe unasimama unaenda. Wakiitwa wenye watu ambao kuna mahali Bwana amewavusha na wewe unasimama unaenda. Sio kila muda wewe umekaa, yani ueleweki Januari ipi Disemba ipi, kwako maisha yao magumu siku zote. Hapana, huyo sio Mungu eti. Bwana asifiwe. Usio tu bingwa kukemea mapepo, kemea pia na matatizo ya kuhame. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi sijui kama mnanielewa. Ndio tumeanza hivyo besti. Yaani wewe usipotoka ni wewe tu. Lakini mimi nakwambia, natamani apatikane mtu mmoja aseme mimi lazima nitoke, siwezi kuendelea kukaa hapa kuishi maisha yasiyoeleweka. Unajua, ngoja niwaambieni kitu nyie watu wetu. Huenda Mungu amekupa neema, una mashamba makubwa ya mpunga kama familia, kama ukoo, mna mashamba yenu ya mpunga mnalima, mkishavuna mnapata nini? Yaani mnalima mashamba kwa tabu, mkishavuna bado ni tabu, mmepata bado ni tabu. Baada ya miezi miwili mitatu hauna hata shilingi 10, unarudi tena kwenye kilimo cha mateso chenye tabu, haueleweki. Ukija hapa kanisani, unajua Bwana atafanya. Huyo Bwana atafanya lini? Alafu unajua tunavyojitia moyo. Utasikia Mungu waga hakawii, hachelewi wala hawai. Hakuna hiyo kitu. Kama waga hakawii, mbona kwako amekawia? Na mimi saa yangu ipo. Iko wapi? Saa gani isiyotimia? Nafsi kuna mahali imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi kuna mahali imefanyaje? Imefungwa. Ngoja nikuonyeshe huu mstari. Kile kitabu cha Hesabu sura ya 30. Hesabu sura ya 30. Hesabu 30 mstari ule wa, tuanzie mstari wa kwanza. Hesabu 30 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuwaambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana. Ameagiza nani? Ameagiza nani hilo neno? Ameliagiza nani? Ameagiza neno lipi? Ili mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake.
Sionaga mstari wa kibabe kama huu. Mungu anaambia Musa, waambie hao ndugu zako, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake. Yaani hichi kiapo kinaenda kufunga nini? Nafsi yake kwa kifungo, asitengue lile neno, atafanya sawa sawa na hayo yote yamtokayo kinywani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja tutoke kwa turudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Wewe jiangalie wewe. Leo maisha unayoishi ni matokeo ya maisha ambayo kama sio wewe, wazee wako, kama sio wazee wako, wazazi wako, baba zako na babu zako, kuna vitu waliwahi kuvitamka kwenye maisha yao. Vile vitu walikuwa wanaweka nadhiri, walikuwa wanaapa viapo, vikaenda vikafunga nafsi zao. Wakati zinafunga nafsi zao, aidha ulikuwa umezaliwa au ulikuwa hujazaliwa. Kwa vile vitu havijaishia kwa wale peke yao, vinakuja mpaka kwako, vinakuja mpaka kwa wewe. Wewe ukitaka kujua vinakujaje, wewe jiangalie. Umehama nyumbani kwenu, unaolewa, baba yako kanyumba anakaa, hakana pia box wala anwani, akaeleweki kapo kapo. Saa hiyo wewe umeolewa kwenye hiyo ndoa, ndio unataka au umeoa, unataka kuanza kujenga. Hiyo vita hujawahi kuiona. Tunaenda sawa? Unakutana na upinzani usiokuwa kawaida. Baba yako kujenga nyumba ya adabu na heshima, amejenga akiwa na miaka 40, 45. Wewe leo wakati una miaka labda 20 unataka kuanza kujenga, haiwezekani. Unataka kuvunja rekodi ya baba yako, unataka kwenda kinyume na kifungo kilichomfunga baba yako, ambacho hicho kifungo kimekufunga na wewe. Hauwezi ukachomoka kwenye hiyo kifungo, lazima na wewe utakuja kujenga nyumba ya adabu na heshima. Saa hiyo una miaka 45, yaani hapo hapo yamekuonea huruma kidogo. Kama hajakuonea huruma, una miaka yako 60 huko, ndio unasema kwa kweli miaka yote niliyolima mpunga ndio mwaka huu nimepata kaela, sasa ndio nataka na mimi nijenge. Kwenu hakuna mtu ana hata haka kagari, wewe umenunua kabaiskeli, ako kabaiskeli kana kuendesha kila siku uko kwa fundi. Bwana asifiwe. Unajitahidi unapata hela za mwaka huu, Mungu atanisaidie, ngoja hata ka usafiri tu kadogo kadogo, nitafute tu hata ka boda boda. Hela zikija zote kwenye magonjwa na matatizo. Nini? Kiapo na nadhiri. Hukuweka wewe besti hiyo ngoma, waliwekaga waliokutangulia huko. Yaani wewe ni matokeo ya walichopanga waliokuwa wamekutangulia. Unasema lakini mimi nimeokoka. Sawa, kamuulize Daniel, alienda utumwani kwa kosa ambalo hajafanya yeye, walifanya baba zake. Na Daniel alikuwa ameokoka kama wewe, tena kuzidi wewe, lakini bado akaenda wapi? Utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda sawa? Angalia ulivyotulia. Alafu unaweza kutafakari sasa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna maisha wewe unaishi sio ya kwako. Unaishi maisha ya watu ambao walikutangulia miaka ya nyuma. Siku unaanza kuishi maisha yako, umebakiza miaka miwili ya kufa. Ndio hujawahi kusikia mtu anakuambia hivi, yaani nyumba hata hajakaa muda mrefu, amejenga tu mwaka jana, amehamia, amekufa. Bonge la nyumba. Miaka yote alikuwa wapi? Na huenda amekufa na miaka 70. Miaka yote alikuwa wapi? Alikuwa chini ya kifungo. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitengue neno lile, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Si kama unaelewa sentensi hii vizuri. Atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Hautafanya wewe, watafanya watoto wako, watafanya wajukuu zako, kama wewe unavyofanya, matokeo yaliyo nini? Yaliyowatangulia. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nionyeshe mstari. Naweza kama una vitu unielewi hapo, unahisi kama vile nanena kwa lugha. Fungua ile Zaburi ya 142 mstari kuanzia wa kwanza.
Zaburi ya 142. Kuna vitu utanielewa sasa vizuri. Tuanzie tule mstari wa kwanza, una mistari 7 tu. Tuanzie mstari wa kwanza, anasema hivi. Angalia haya maneno Daudi anayasema, afu utanielewa vizuri. Jilinganishe na wewe sasa. Anasema, kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua zangu. Hebu tuweke nukta kwanza hapo. Kwa sauti yangu nitamlilia na Bwana. Kwa nini afanye mambo mawili kwa wakati mmoja na anaenda kwa mtu mmoja? Kwa sababu anasema kwa sauti yangu nitamlilia Bwana. Hata kuwa anaomba, hata kuwa ameenda kwa Mungu analia. Bwana asifiwe. Huyu amenyanyuka anasema Daudi, mimi nitaenda kwa Bwana nikaanze kulia. Ametoka huko alikotoka, anakuja kwa Bwana kwenye msalaba. Anaanza analia, anaanza analia. Nini kinamfanya alie? Tutakiona huku chini. Lakini amekaa analia. Akimaliza kulia anasema kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua yangu. Manake nikimaliza kulia nitaanza kuomba. Walokole wengi tunaishiaga kulia alafu tunafikiri tumeomba. Wewe angalia, saa nyingine mtu anakuja hapa kanisani analia, anakumbuka matatizo yake, anakumbuka vikoba, anakumbuka madeni, analia. Akimaliza anasema kwa kweli leo tumeomba sana, tumemwona Bwana pale kanisani. Njoo kwenye matokeo muangalie, yuko vile vile alivyokuwa jana, afadhali ya jana kuliko leo. Ninaomba sana. Huwa uombi, unalia. Mungu anataka ukimaliza kulia omba. Bwana asifiwe. Wewe umekuja tu hapa Yesu, umemaliza hapo, umelia, umetokwa machozi, kamasi vyote. Ukitoka hapa umekaa hapa chini mpaka watu wanakunyanyua. Sasa mama nani, njoo tukae pembeni, mumwache amejawa na roho. Kumbe analia, anakumbuka stress za kwenye maisha yake, anakumbuka mambo yanayomsibu, analia. Akimaliza hapo anajiona mwepesi. Sasa Mungu, nimetoa mzigo. Best, wewe hujatoa mzigo, umeondoa hasira. Haleluya. Umeondoa nini? Hasira. Na ndio maana hamna mabadiliko. Uko vile vile. Unarudi nyumbani, unakuta nyumbani kwako bado yani kama uliondoka nyumbani kumekununia, bado kunarudi kumenuna vile vile. Yani unarudi ngumi ziko pale pale, watoto wako pale pale hawaeleweki, biashara bado zinakufa, kila kitu bado kinaharibika. Sasa lakini nilienda kwa Bwana, nimelia sana kwa Bwana. Hujaomba, umeishia kulia. Mungu akusaidie usiishie kulia. Ukimaliza kulia, ingia kuomba, ingia kupeleka dua zako kwa Bwana, peleka mahitaji yako. Anasema mstari wa pili, nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Daudi ana malalamiko yake. Mimi sijui kama una malalamiko yako leo. Haleluya. Hey, na upenda umsali. Nitafunua mbele za Bwana malalamiko yangu. Kumbe kuna muda ambao badala ya kulalamikia watu, nenda kamlalamikie Bwana. Badala ya kulalamikia mke wako au mume wako, nenda kamlalamikie Bwana. Badala ya kulalamikia serikali, nenda kamlalamikie Bwana. Badala ya kulalamikia wachungaji, nenda kalalamika kwa Bwana. Funua malalamiko yako, anza kulalamika hapo. Kalalamika kwa Bwana, mlalamikie Bwana, mueleze Bwana. Anasema nitatangaza shida yangu mbele zake. Usiwatangazie watu shida yako, peleka shida yako kwa Bwana, usiwaeleze watu. We ni bingwa kujieleza matatizo yako kwa watu wengine. Yaani unajua mimi sasa hivi sijui tu, mume wangu amekuwa hivi, mume wangu amekuwa vile, Mke wangu yuko hivi, mke wangu yuko vile, watoto wangu sasa hivi hawaeleweki, biashara yangu iko vile. Unawaeleza watu matatizo yako na wao wanayo ya kwao, wanaishia tu kukucheka. Wewe unawaambia, unafikiri umewaambia ili wakuombee, ili wakutie moyo. Mwisho wa siku ukimaliza kuwaambia, si wengine hatuwezi kukaa na siri za watu. Ukimaliza kusema nageuka mguu pande mguu sawa, nyuma geuka, niko upande wa pili, naenda kwa jirani. Hivi nikwambie, unajua mama fulani bwana analalamika hivi na hivi. Nini? Wewe ndo umeataka. Sio unakuja unalalamika, wananisema vibaya sana. Wameyapata wapi ya kukusema? Si umewapelekea wenyewe? Ila usimwambie mtu. Sasa wewe mwenye nalo limekushinda kutunza, mie sio langu nalitunzaje? Bwana asifiwe. Na raha ya umbea umpate wa kumsimulia. Haleluya. Wewe niletee umbea wako na mimi natoka naenda kwa mchungaji. Ah, unajua mchungaji bwana, yani iko hivi na hivi. Yule mama fulani yule, wewe muonage tu vile anakuja hapa kanisani. Lakini ndio raha ya umbea. Wewe umbea umekushinda kutunza. Mimi sio wangu, unatunza wa nini? Mi benki ya kutunza matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Anasema hivi, nilipozimia roho uliyajua mapito yangu, katika njia niendeayo wamenifichia mitego. Ah, kumbe kuna watu wamekufichia mitego. Kumbe kuna watu wanajua mapito unayoyapitia. Watu kuna mahali wamekuwekea mtego. Ah, ninaomba kwa Bwana kila mtego aliyokuwekea, uende ukakuachie. Kila mtego aliyokuwekea usikupate. Nenda peleka kwa Bwana, mwambie Bwana, unaijua mitego niliyowekewa, ninataka kutoka. Sema nataka kuvuka kila mtego niliyowekewa ili nivuke nifike mahali. Amen. Anasema utazame mkono wa kuume ukaone, kwa maana sina mtu anijuae, makimbilio yangu yamenipotea, hakuna wa kunitunza roho. Bwana, nimekuita nikasema, ndiwe kimbilio langu, fungu langu katika nchi ya walio hai. Ukisikilize kilio changu, kwa maana nimeridhika sana. Uniponye nao wanitafutiao, wanaonifuatia, kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. Mstari wa 7, uitoe nafsi yangu kifungoni. Kumbe haya malalamiko yote analalamika kwa sababu nafsi iko kwenye kifungo. Nafsi iko kwenye nini? Kwenye kifungo. Ndio maana sasa uitoe nafsi yangu kifungoni. Mabibi na mabwana, nafsi ikifungwa, jiangalie mwenyewe ulivyo. Wala hata uhitaji kuletewa mtu baki. Jiangalie mwenyewe. Ndio maana sabuni ya kufulia we unaogea. Si ni sawa? Sawa eh? Nafsi imefanyaje? Uko kwenye kifungo. Kuna mpendwa mmoja kaniangalia kwa huruma huyo. Ndio unatakiwa utoke. Bwana asifiwe. Ndio unatakiwa ufanyeje? Wewe hujawahi kuona mafuta ya watoto wanapaka watu wazima? Baby care. Bwana asifiwe. Sasa unajua mimi mafuta yamenikataa. Sio yamekataa. Hayo mafuta ni maalum kwa ngozi ya nini? Mtengenezaji ametengeneza haya mafuta ni kwa ajili ya watoto. Wewe mtu mzima unapaka ya nini? Ndio maana wanapaka petroli. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakwambia unapaka petroli? Kasome yale mafuta unayopaka yameandikwa nini? Yameandikwa petroli.
Hii migari ya mafuta hii inapitaga hii ya petroli hii. Yaani wale wanajaza mafuta yanatengenezwa kwa wale mapetroli, na wewe ndio unapaka hayo hayo, na wewe wamekutengenezea tu, wameondoa ile harufu ya mafuta, ndio maana pale chini imeandikwa petroleum jelly. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukija hapa kanisani unasema nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Hapo umeangalia, umepigia sabuni ya kufulia, kuoshea vyombo, ndio umeogea. Hiyo hiyo tunaoshea vyombo, hiyo hiyo tunaogea. Ulipotoka hapo kaenda kwenye petroli, pap. Petroli umekosa mafuta ya kupikia, umeweka sawa. Nywele zako na wewe kama tu mama yangu hapa, kukuku umebana. Hauwezi kufanya chochote. Nini? Ni kifungo. Wewe hujaona tangu Januari mpaka Disemba unatwende kilioni yako unabadilisha tu. 3 4 3 4 6 3 4 6. Wenzako wanabadilisha, leo ameweka zimegeukia huku, kesho zimegeukia kule. Wewe unajua hayo mambo ni dhambi, ni anasa. Besti hako ni kakifungo. Pole kwa mtakao kuazika, ila nataka utoke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nataka utoke. Toka kwenye yako kakifungo. Mwangalie Daudi analalamika. Haya malalamiko yake yote, Daudi anamwambia Mungu, shida yangu mimi nafsi imefungwa, itoe nafsi yangu kifungoni, nitaona maisha tofauti na haya. Usiishi maisha ya mateso, toa nafsi yangu kifungoni. Bwana asifiwe. Na waliokufunga wao wameenjoy, wakikuangalia hivi wanasema ataenda hivyo hivyo, hawezi akatoka, ataenda hivyo hivyo maisha yake yote. Kulima utalima sawa, tutakusifia unaenda sana shambani, unalima sana, lakini mwisho wa siku unabadilisha nini? Hamna chochote. Ukijitahidi una nguo nyingi, kama unaimba kwaya ni sare za kwaya tupu. Jumatatu umevaa sare hii, Jumanne sare hii, Jumatano sare hii, Alhamisi sare hii. Ukitoka hapo una t-shirt kako ka CCM umekatupia na kenyewe. Ukitoka hapo una kajezi kako ka Yanga au ka Simba umekaweka hapo. Nini? Wenzako wanaenda mahali kununua vitu vya maana na vya thamani, wewe hamna unachofanya. Na ndio maana wewe fuatilia watu wengi, unamkuta mtu anakaa kwenye nyumba ambayo ni chumba na sebule, anamelizika nayo maisha, ana bonge la kabati ndani limejaa vyombo vya milioni 2, lakini anashindwa kwenda kununua kiwanja cha 100,000 cha milioni 1.5. Nini? Lakini ana vyombo vimejaa kabatini vya milioni 2, ila kiwanja hana. Amekaa kwenye nyumba kakujibana hivi, utafikiri naye amekaa tu hapo kwenye kagereza kake kadogo. Wewe mwambie wewe huwezi kutoka hapa, ni chumba sebule chumba, ukitoka hapo hutoboi zaidi ya hapo. Anakuja kanisani, Mungu naomba ukinipa hela mwaka huu Mungu ndanunua kiwanja kikubwa. Hela ziko pale kwenye ile kabati, shida ni nini? Itoe nafsi yangu kwenye kifungo. Yaani watu wamekuwekea, wamekwambia tu huyu mtu tutaona atanunua vyombo maisha yake yote, hawezi kuja kununua kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natamani Mungu akutoe kwenye yako kwa kifungo, uanze kuvuka, uanze kula matunda ya kutoka kwenye kifungo kimoja baada ya kingine, utoke kingine na kingine. Yaani uanze kufunguliwa hatua moja kwenda nyingine. Ulikuwa una mavyombo ya kutosha, sasa Mungu sasa inatosha, nahitaji kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua sehemu nyingine tumefungwa wapi? Kufikiri kumiliki vitu vya thamani ni dhambi. Kumiliki vitu vya thamani nini? Ni dhambi. Sio kuna kale kamstari tunakabebaga katutie moyo. Ni vigumu kwa tajiri kuingia wapi? Alafu tunaishiaga hapo hapo. Hatumalizi ile sentence Yesu alimaliziaje kule mwisho. Maana alivyosema hiyo kauli, wanafunzi wake akina Petro akasema, basi kumbe matajiri hatutawakuta mbinguni. Yesu akamwambia, nyie sikilizeni nyie, msije mkachanganyikiwa. Kwa mwanadamu haiwezekani, ila kwa Mungu yote yanawezekana.
Maana yake kwa Mungu utawakuta matajiri kadhaa wamejaa kule ambao wewe unaamini wangeenda jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu ya kifungo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ya kifungo. Na ndio maana angalia, watu wakitufunga nafsi zetu wanataka nini kwetu? Hatutakuwa kiroho. Hatutakuwa. Kati ya watu wanajua kulizika ni walokole. Ni walokole. Unajua kukutana na mlokole anakuambia njoo ushuhudie hapa. Anasema na mimi nahitaji nishuhudie, namshukuru Mungu kwa kweli amenipa uhai, ninapumua, ninaishi, navuta pumzi vizuri, niko safi. Kwa kweli tu hilo kwangu mimi ni ushuhuda mkubwa sana kuona mpaka leo bado ninaishi. Kamaliza kushuhudia hapo. Sio ushuhuda mbaya, ni mzuri. Tujiulize, yule mzinzi aliyoko guest hajaishi naye? Yule mchawi anayeua watu haishi? Sasa ushuhuda wako na maisha yake vina tofauti gani? Wakitakiwa washuhudie watu wana uhai, na mzinzi naye anasema na mimi ninao uhai. Mchawi naye anasema na mimi uhai ninao. Bwana asifiwe. Unamuuliza Mungu akupe nini? Mungu tu anipe uhai. Hata akupe uhai uendelee kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi yaani umwambie Mungu, pamoja na kwamba Mungu ninakushukuru unanipa uhai, lakini kuna kiwango fulani cha maisha hicho ndio ninachotaka. Mungu, kuna mahali lazima nifike. Kuna watu wanaendesha gari, au siwakasirikie. Mwambie Mungu, hii gari na mimi siku moja nataka gari, hata kama sio kama hii. Mungu nisaidie, nivushe niende kwenye gari, nivushe niende kwenye gari. Wakati unasema hivyo, wale waliofunga kanafsi kako wanasema tutaona kama atanunua hilo gari, tutaona kama atafika mbali, atakuaga hivyo hivyo, ataenda. Wewe ukishasema, anza kumwambia Bwana, iokoe nafsi yangu kwenye kifungo. Kama kuna kitu nimefungwa cha maamuzi, nipe neema ya kufanya maamuzi. Sio kila kitu kinaamliwa kiroho, vingine tunaamua mwilini. Amekuja mtu anakopa hela, unahisi kabisa huyu hawezi kunilipa, unamwambia tu black and white, best hela ninazo lakini zina matumizi mengine siwezi kukupa. Unajua hiyo sio upendo huo. Mwambie sawa, wewe upendo wako umekusaidia nini na hela una mimi ninazo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nini? Maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani? Maamuzi. Na angalia, nafsi ndo kitu ambacho Mungu amekiweka kinamsaidia mtu kufanya ibada. Kufanya nini? Ibada. Na ndio maana kuna mahali unamwona Daudi anamwambia Mungu, anaiambia nafsi yake, nafsi yangu umhimidi Bwana pamoja na vyote vilivyomo ndani yangu. Bwana asifiwe. Vimhimidi nani? Bwana. Sasa unisikilize. Ugomvi wote ukiona unatokea mahali, hapo mahali pana roho ya ibada. Watu hawagombani kwenye eneo ambalo halina roho ya nini? Ya ibada. Mahali penye moyo wa ibada au penye mazingira ya ibada ndipo watu wanapogombana, kwa sababu pale mahali pana Mungu anayetakiwa kupewa heshima. Ikitokea mmetofautiana Mungu mnayetakiwa kumpa heshima, lazima mtagombana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwaka jana tulikuwa kwenye mwaka jana Madibila, tulikuwa Madibila. Tulikutana na baba mmoja akawa amekuja kutupa shuhuda fulani. Wakati naongea naye akasema, mtumishi, ninalima mashamba yangu ya mpunga, nimekodi.
Yule mwenye mashamba aliyenikodisha, yeye analimaga eka moja tu, ila saa ya kuvuna ikifika anasombelea mpunga, utafikiri alilima eka 10, 15. Mimi niliyekodi karibia eka 5 natoa mpunga ambao hata wa kwenye eka moja haufiki. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikamwambia ehe. Akaniambia sijaelewa shida ni nini. Lakini siku moja nilimwona yule aliyekodisha mashamba amekuja amesimama mwanzoni mwa shamba, akachukua wakati tumaliza kuvuna, wakati tunaanza kujiandaa kuvuna, yani tumeshakata ule mpunga, simuaga mnakata sio mnauacha shambani, si ukauke. Wakati tumekata, kachukua majani kidogo akayachoma, kuna vitu akaweka, akasimama mahali ambapo upepo unasukuma ule moshi kuelekea kwenye yale mashamba ya wale watu. Alipomaliza akazunguka, afu ghafla sikumuona. Kwa hiyo wakienda kuvuna wanaona kabisa hapa pana gunia 60 70. Akija kubeba anabeba gunia 10. Kumbe kuna mtu alishakuja akafanya kitu. Sasa ukitaka kugombana na anayekodisha mashamba, nenda akafanye maombi kwenye hilo shamba, mnagombana. Kwa nini? Umepeleka ibada sehemu yenye ibada nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Mtu yoyote anayekufunga nafsi yako hakufungi pasipo ibada. Ili aifunge nafsi yako lazima atengeneze mazingira ya ibada. Ndiyo maana moja ya kitu shetani anapiga vita kwa watu kila siku, wasio na moyo wa ibada na watu wasiipende ibada. Hata ugomvi wa kwanza kutokea duniani ulitokea ibadani. Ulitokea wapi? Ibadani. Wakati watu wameenda kwenye ibada wakatoa sadaka, Kaini na Habili walipofanya ile ibada wakagombana, wakachukiana, mmoja akamuua mwenzie. Nini? Kwenye mazingira ya nini? Ya ibada. Nyie mna ibada ngapi kwenu ulikozaliwa? Alafu unakuja na kanisani unataka kufanya ibada na hapa kanisani. So okay, nimeokoka, maana yake nini? Hiyo ni ibada tayari unaitengeneza. Kama umeokoka unatengeneza mazingira ya ibada. Ukishatengeneza mazingira ya ibada, ibada ya kwenu inaanza kushindana na ibada ya hapa kanisani. Ndio maana unamwona mtu anaokoka anatengwa na familia. Mtu anaokoka anatengwa na baadhi ya makundi fulani. Umeokoka, una biashara unafanya, wale wafanya biashara wenzako wanakutenga. Nini? Kwa sababu ya ibada. Kwenye ibada kuna mambo huwa yanatokea. Ngoja nikueleze kidogo afu tutaendelea kesho. Kwenye ibada, okay. Ili ibada iweze kufanyika lazima pawepo na kitu kinaitwa madhabahu. Hebu sema madhabahu. Sema madhabahu. Ili ibada ifanyike sawa sawa, lazima pawepo na uwepo wa madhabahu. Kwa sababu madhabahu ndio inayo facilitate au inayowezesha wewe kufanya ibada sawa sawa. Kwa nini tunakuja kufanya ibada hapa? Ni kwa sababu ya uwepo wa hii madhabahu. Tunaenda sawa? Isingekuwepo hii madhabahu, hii ungekuwa ni ukumbi ambao tungeweza fanyia harusi, tungeweza fanyia disco, tungeweza fanyia kikao. Lakini kwa sababu kuna madhabahu, maana yake kuna ibada huwa inafanyika. Tunaenda sawa? Sasa angalia. Kwa nini mtu haji kanisani kwenye ibada? Kwa sababu ndani yake anayo madhabahu. Ndani ya ile madhabahu kuna ibada inayofanyika, ambayo ile ibada inatokana Na asili ya alikotokea, inatokana na asili ya alikozaliwa, inatokana na asili ya miungu ya kwao, inatokana na asili ya miungu ya mahali. Hapa mahali panaitwa Mbalali, si ndio? Mbalali, si nitakuchanganya. Biblia inasema hivi: Ibrahim akamjengea Bwana madhabahu, akaita mahali pale Jehova Yire. Si mnafahamu huo mstari? Bwana asifiwe. Ngoja nikusaidie kitu. Jehova Yire sio jina la Mungu. Watu wanaambiwaga Jehova Yire ni jina la Mungu, Jehova Shama, yale sio majina ya Mungu. Yale ni majina ya maeneo. Yale ni majina ya madhabahu zilizokuwa zinajengwa. Alipojenga madhabahu akaita mahali pale Jehova Yire. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa Mbalali panaitwa Mbalali. Kati ya Mbalali na hili kanisa, kipi kilitangulia kuwepo? Mbalali. Na sisi kanisa likaja tukalijenga, tukaliita linaitwa kanisa la. Kwa hiyo hii ni madhabahu ya nini? Una uhakika hii ndio madhabahu ya Mbalali? Sasa kama hapo swali mmelielewa. Bwana asifiwe. Pagumu hapa. Mama hapa amenielewa vizuri kweli nakotaka kwenda. Wakati tunaipa hii madhabahu jina la Mbalali, kulisha kuwepo tayari na madhabahu inaitwa Mbalali kabla hatujalipa sisi hii madhabahu jina. Kwa hiyo tujiulize, wale waliofanya ibada wakati wanaipa jina Mbalali, hiyo madhabahu yao huko iliko, walifanya ibada ya ubora gani? Ili na sisi madhabahu yetu tukiita Mbalali iwe bora kuliko ya kwao. Bwana asifiwe. Mchungaji utalalamika, utasema hivi, Wakristo hapo wanapata sana hela sana, ila hawatoi kanisani. Kwa nini? Kwa sababu huwa wanapeleka kwenye madhabahu. Kwa sababu na wewe hapo una madhabahu ya Mbalali, na wewe wao kule wana madhabahu ya Mbalali. Kwa hiyo nyie mnashindana. Ile madhabahu ya Mbalali na hii hapa zinashindana. Ni madhabahu ipi ina nguvu? Ndio hiyo madhabahu itakayopokea sadaka. Nimewaacha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimewaacha mahali. Kuna kitu nataka ukielewa tu hapa. Password ya siku ya kwanza tunakuwa tumemaliza kuitoa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kuna Mbalali ilitokana na jina. Kwa nini walipaita hapa mahali Mbalali? Mto, si ndio? Ukifuatilia historia utakuja kugundua huo mto lazima una mambo ya kiibada. Wakati wanafanya ibada ndio wakaita ile eneo nini? Mbalali. Tuko sawa? Kwa hiyo walijenga madhabahu ya Mungu wao ambako kila siku wanapeleka sadaka kwa hiyo Mungu wao. Wanalima, wanavuna, wanapeleka sadaka, wanapata, wanapeleka sadaka. Sasa angalia, wale wanaopeleka sadaka kwa yule Mungu wa Mbalali wana mafanikio makubwa kuliko wewe unaeleta sadaka kwenye madhabahu hii ya kanisani. Hauna mafanikio. Sio kwamba Mungu wako hana nguvu, ha? Wewe umepeleka sadaka kwenye madhabahu ambayo lazima utafute mazingira ili madhabahu hii iishinde ile madhabahu ya kule, ili wewe uwe na nguvu upate majibu ya haraka kama yale kule yanavyopatikana haraka. Na ndiyo maana naposema roho ya ibada au moyo wa ibada au mtu wa ibada, utamuona mtu ambaye Hawezi kuja hapa kanisani akakaa masaa mawili matatu na akavumilia, atakwambia anachelewa. Lakini mtu huyo huyo akienda kwa mganga anakaa masaa mawili matatu, anapewa masharti magumu, anaambiwa chanja chale, anakubali. Chanja na hapa, anaambia chanja na huku, chanja na huku, chanja na hapa, chanja na kule, kote anafunua nguo, anachanja chale na alalamiki. Njoo hapa kanisani, mwambie simama juu, piga makofi, hawezi. Nini? Ile madhabahu ya kule imemshikilia, imemfunga. Hii madhabahu ya hapa hainakosa nguvu ya kupenya ndani. Kwa hiyo lazima ipatikane dawa ipasue ako kama madhabahu kako kandani, ili Mungu aingie, ili nafsi yako ivae ule usika wa kiibada, tuje tukuunganisha na hii ibada inayofanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe jiangalie, una chale ngapi kwenye mwili wako ulizochanjwa, ambazo umechanjiwa? Zile chale zote ulikuwa unachanjiwa zilikuwa zina mahusiano sana na nafsi. Ndakuonyesha huko mbeleni muunganiko wa nafsi na damu yako, muunganiko wa nafsi na hivyo vifungo, namna ambavyo vimekufunga. Kwa hiyo unakuja hapa na kuja kwenye hii madhabahu ya Mbalali kama ya kanisa, lakini kumbe ndani una madhabahu nyingine umeibeba ya kutoka kwenye familia yako. Saa hiyo tukijaribu kukuchomoa tunasema toka kwenye haka kifungo, njoo. Kuna upande wa pili wanakuvuta, wananiambia huyu ni mtu wetu, tuna uhalali naye, huyu ni mtu wetu, tuna ishara naye, tuna vitu vyetu kwake, tuna mambo tumeyaweka ndani yake, hamwezi mkamchukua kienyeji. Na ndio maana wewe uchomoki, wewe ulifeli la saba, mwanao atafeli la saba, mjukuu atafeli la saba. Shida ni nini? Ni kale kama madhabahu ulikatengeneza wewe au wazazi wako walikatengeneza, ndio wako kana kusukuma, kamewekea kiwango, hamtafanikiwa kuzidi hapa, hamtanyanyuka kuvuka hapa, hamtaenda zaidi ya hapa. Kanisani ndio unakuja, hatuna shida na hilo, na unaimba na kwaya, unaabudu na kuabudu, unapiga praise and worship. Ukiimba hapo utafikiria ni wewe ndio malaika wameshuka, lakini hamna unachofanya na kikafanikiwa. Nini? Kale kama madhabahu kalikotengeneza moyo wa ibada ndo kameenda kamekushikilia. Sasa inapokuwepo madhabahu mahali, ili madhabahu iweze kufanya kazi sawa sawa, kuna vitu lazima vitendeke kwenye madhabahu. Hapo ndo unachoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kesho ndapata nafasi nzuri ya kukueleza kwa urefu sana kuhusiana na kaka kitu. Yaani mpaka tunapofika Jumapili kuna tu vitu kama sio vyote basi 90% umeshaanza kupambana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda sawa? Hizi madhabahu zina vitu kama vitano hivi ambavyo vikipatikana hivyo vitu vitano kwenye madhabahu lazima uchomoke. Vikiunganika vizuri lazima unatoka. Hata kama wachawi walikuwa hawapendi, watakuona unatoka, watakuona unanyanyuka. Haijalishi wamekukalia miaka mingapi, watakuona tu kuna hatua unapiga, watakuona tu kuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe hujawahi kuona kule mtaani wachawi wanafanya biashara vizuri sana kuliko walokole? Hamjawaona? Wewe umefeli wapi sasa? Bwana asifiwe. Umefeli wapi? Mchawi anafungua duka lake, anamjibu mteja chochote anachotaka. Anaweza kukujibu ovyo na bado kesho unarudi pale pale kununua. Na we mwenyewe unajua hili duka la mchawi, na unafunga safari unaenda. Akikupa change ndio unajifanya umeokoka. Ah, hii change alionipa isije na roho ya chuma ulete, akachukua na hela zangu. Ungekuwa na hiyo kiroho kihivyo, usingeenda kununua basi hata kwake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi, ibada, madhabahu, sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Amini nikwambie ukweli mchungaji. Hapo ndo mimi nagombanaga na walokole sana. Hapo ndo napogombanaga na watu wa fellowship kwenye hicho kipengele. Nisikilizeni wapendwa. Kwanza tumeshatoa sadaka.
Mmeshatoa sadaka? Ah, okay, sawa. Kuanzia kesho sadaka tunatoa mwishoni, sio mwanzoni. Amina eh? Usije kwenye semina bila sadaka. Usije kwenye semina bila, ni marufuku. Subiri mimi nimalize kufundisha,